Lakini sasa hivi jamaa, nataka tuzungumze, naambia kwamba wanaume sampli hawapo. Jamani, najua sote twamtambua huyu CEC wa Environment County ya Nairobi. Sote twamtambua.
Mosiria.
Yes.
Geoffrey huyo.
Geoffrey is doing an amazing job.
Piga kazi, piga kazi sana.
Ah, super duper.
Anaingia kwenye maklabu na anasimamisha mziki, anasema mnapiga kelele, watu wanahitaji kulala. Zima. Anaenda katika vibanda wanafanya mambo unhygienic, funga. Doing a very good job.
Oh, yani unaona huyu alinifanya sitaki smoky tena hizo. Haki ya nani? Yani alinitoa, yani hizo mazee nilikazikata kabisa yani.
Kidogo simo kila pasua.
Kwanza za tao niliacha kabisa yani tao sikuli kabisa.
Hey. Sasa my brother is doing a very good job. Now, juzi akiwa kazini, na ni video ambayo imesambaa sana mtandaoni.
Ndio. Yes.
Akiwa kazini akaingia pale kwenye club fulani akasema, jamani, you guys are contravening the law, funga hapa. Okay? Baada ya kufunga, wakati ambapo anatembea akitoka kwenye ile klabu, kuna mtoto wa kike akamfuata. Akamwambia, me I want you.
Nakutaka Mosiria.
Nakutaka Mosiria.
Nimesikia sifa zenu wa Kisii.
Niguze na akasema, me I want you.
Anakudai mama.
Nakutaka mimi.
Na ni kitu kitu yani kimevaa vizuri vizuri mtoto wa kike.
Mosiria akasema, no, I don't want you.
Sikudai.
I am married.
I am married.
Hey! Hey!
Na unajua mtoto wa kike akimwambia hivyo.
Huyu ni wa wapi? Ni wa Keroka, wa Nyamira, wa Suneka ama wa daraja mbili huyu Mosiria?
Watu wa Kisii kujali hapa.
Emu kujeni.
Akasema, no, I am married.
No. Married.
I do not want you.
Sikutaki.
Sikutaki. Tulikuwa tunazungumza pale tukinywa kahawa.
Ehe.
Hawa jamaa ananiambia hajatengeza mwanaume sampuli hiyo.
Wa kusema no.
I do not want you.
Ehe.
I am married.
Married.
Mimi nawaambia wapo. In fact sio wapo, tupo.
Okay.
Tupo.
Unajua alikuwa anaangalia yule mtoto wa kike alikuwa kidogo intoxicated. Kwa hivyo kumaanisha ilikuwa sure bet.
Yeah. Yeah. Hey.
Huyu ni nani tutafanya kazi naye huyu?
Ha! Nasema tu sure bet.
Yaani hiyo kila kitu kishatengenezwa.
Marination done.
Done.
Wanaitwa hawa kuku wa nini hawa?
Broiler.
Wa
Broiler wenye unashika tu nakata ta. Haufukuzi. Hakuna. Yani yeye kwa shalegea tu kazi kukata shingo.
Na unamla hivyo hivyo.
Haupiki sana hata pia.
Yaani kila kitu tayari.
By the way, kama kuna viumbe dhaifu,
Tayari.
Yes.
viumbe dhaifu zaidi ni wanaume.
Yes.
For sure it's hard for a man to say no. Yani the hardest thing. Mimi nimeconfess mara kadhaa na I will still confess I am very cheap. For sure. Ni haki.
What do you mean you're cheap?
Yani mimi, yani tuseme ni, yani I don't think ni shy turn down kukatiwa. Yani mtoto wa kike ananiambia nakudai na kupenda. Yani kitu ambacho kitanisaidia tu zaidi labda ni ile kwamba hatutapatana, tutakuwa na shughuli shughuli nini nini, halafu nitajiconsole baadaye nijiambie ah we na we nini nini.
Mwanamke mimi.
Si ndio? Lakini ati uniambie hi, nitakwambia hi.
Aya.
Yeah.
I like you really.
Really?
Sitamuuliza hivyo really? What do you like most? Oh nini nini, yani tuongee. Ni ngumu mimi kukataa. Yani for sure. Na sidhani mimi nishaifanya hiyo kitu, nishaongea na wanaume wengine wakaniambia ai, mbona kwani wewe sio mwanaume kamili unakataaje?
Ai?
Ni ngumu sana mwanaume yote kukataa. For sure.
Unakataa vipi? Mimi hata ina haja unikatie. Ukishanionyesha signs, ndani.
Tayari.
Size ni kama zipi?
Ha?
Ile unamuongelesha vi romantic romantic, zawadi zawadi vya hapa.
Ile
Yaani kama hapo ofisini unapata tu labda ni Agi amekuja. Amekuja labda asubuhi ameingia tuk tuk.
Agi nani?
The new intern, eh?
Yeah.
Oh, there's an intern called Agi.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Wewe hujakuwa kazini Kristo, huwezi elewa hii maneno.
Okay.
Aingie labda hapa, alafu amekuja labda na visweet sweet labda.
Tutakuonyesha baadaye. Anakuletea.
Apatie Zuli, anipatie, alafu akija wewe anakufungulia na kulisha. Hiyo ni sign.
Hiyo ni sign.
Na it's hard, it will be hard for you to say no, by the way, Chris.
Yeah.
For sure.
No, me I say no, boss.
Hey.
Hakuna.
Mimi hata, let me tell you, one of the things I really avoid ni kwenda kwa DM. Kwa sababu hapo kuna I avoid temptations as much as possible. So tukisema hamna mwanaume ambaye anasema no, hapo kidogo sitakubaliana na nyinyi ndugu zangu.
I don't think mwanaume ambaye anaweza sema no.
Geoffrey Mosiria was doing it for the camera.
Yeah. Yeah.
I can tell you for free.
Yeah, very true.
Lakini baada ya hapo najua alituma tu wale watu, hemu mtafuteni yule mrembo. Akuje hapa kwa gari.
Unapata nguvu ya kusema no wapi?
Ukitaka kujua ni nini?
Yes. Yes.
I know you've been in campus.
Yes.
Have you ever heard the stories kwamba kuna watoto wa kike ambao labda pale kampo hawaingii daro, hawafanyi nini, lakini wanapata nini A ama B, si ndio?
Yes.
Kwa sababu gani? Ana seduce the lecturer, anakuwa easy. Unataka grade gani? Hey, sawa sawa kamam. Takuwekea. Hajafanya cut, hajafanya nini. Na amepita. Do you know that lot of ladies ambao katika offices wanapata a lot of favors kutoka kwa their bosses?
Kwa sababu the boss cannot say no.
Eh, Anamwambia, "Hi, aki leo I can't come, I'm sick.
Mtu mzima kabisa.
Niko na muscles." Yaani shida yake ni muscles. Na akuji kazi. Okay, huwezi kuja. Sawa sawa Asha. Lala tu.
Ati Asha.
Sawa sawa Lydia. Wewe lala tu.
Lala tu.
Let me ask you, kama unatusikiza sasa hivi. Is it true kwamba ati hamna wale wanaume wa kusema no, hawapo?
Ni ngumu.
Hawapo.
Kama ni ladies, hebu kuja hapa tubonge tafadhali.
Yani, unaona, okay, there is always an exemption.
Yes.
Lakini if I have to make it with percentage, wale ambao wanaweza kusema no ni 2%.
Not really 2%.
Ngapi?
Out of 100%, it's 99 99% peke yake.
Yes. Point
It's only 1%.
1% ndio wana huo uwezo. Na alafu unajua wana uwezo huo kwa sababu gani? Wengi ni watu ambao wamewekwa kwa itikadi labda ile dini, wako na ile misingi migumu, alafu labda wako na mila kwamba wewe unajua kuna wale kwa mfano kama labda cult kwamba ukicheza nje ile ni nini kutakuwa na shida. Wengine wako na hivyo.
I'll say two things.
Eh.
If a man says no, it's only two things.
Yes.
What do you mean?
Either he's broke or anapenda bibi yake sana. Huyo ndo anaweza kusema no.
Hata huwa kupenda bibi uongo, anaogopa bibi yake.
Oh.
Hebu kwendeni huko. Bwana, nataka tuizamie tubonge ambapo hii imenipiga tatu bila. Kuna huyu jamaa ambaye ni CEC wa environment Mr. Geoffrey ambaye yeye kazi yake ameingia katika watu wakivunja sheria anaingia anawanyosha. Aliingia kwenye club fulani walikuwa wanacheza mziki wa juu sana, akafunga hiyo club. Sasa kuna mtoto wa kike pale akaja akamshika Geoffrey akamshika mkono akamwambia, jamani, me I want you. Me I want you right now. Geoffrey akasema, jamani, no.
Nakutaka. I have a wife.
I do not want you. I have a wife. I am married.
I am married.
We?
Na akashangaza ulimwengu mzima, maana hakuna mwanaume wa hivyo. He did it for the camera. Yani that's what we can say.
Umestick hapo.
Yani hapo tu.
Ya kwamba ilikuwa cosmetic tu hii.
Yani uongo sana. I want you na kudai, alafu ni mtoto ameiva umemkubali na useme ati I'm married.
Ai.
Pete bana iko kwa kidole, haijafungwa huko kwengine.
Hii hapa bana. Bwana, nimepata message kutoka kwa jamaa anaitwa Eugene anasema, Chris, mbona I've turned down so many of them, meaning I'm not a real man. Mimi hata sasa hivi ninavyosema nimesema no. Anaitwa Eugene.
We.
Big shout out to you, Eugene.
Malizia hiyo message eh? Malizia hiyo message tafadhali.
Si ndio?
Malizia message.
Iko hanging.
Iko hanging.
Hapa amesema, oh, mark you, my wife is listening.
Anaifanya hii kwa nini? Yani for the picture of the For the camera tu.
For the camera. Sababu bibi anasikiza.
Bibi anasikiza.
Sasa ndio inabidi mimi nakataga.
Yani right now hata wewe Chris the Base utasema no, mimi I can turn down.
Yes. Of course.
Kwa sababu gani? Ya mama Kavilinge.
Yes.
Unamuogopa tu. Lakini tukienda off mic hapo utasema ah, mimi. Kwa Geoffrey mimi. Unaelewa?
I deny, nimekataa.
Hakuna mwanaume wa hivyo.
Mbona unataka kuvunja ndoa ya Chris jamani?
Hakuna.
Hata mama Kavilinge anajua mimi hapo siwezi.
Faithful.
Ah, nitakubali. Ndio kuteleza, unaweza kuteleza lakini no.
Utakubali.
Unasema kuteleza?
Oh, utakubali.
Ah, unaweza kuteleza anaelewa. Lakini nitajistaki mapema.
Oh, huwa unateleza.
Ah, siwazitelezi. Sasa hivi ni mtu mzima.
Ah.
Unaanguka tu.
Mimi ni mtu mzima.
Mara moja moja si mbaya.
Usikubali. Usijiweke katika masuala ya temptation. Kwa sababu sana sana mama Kavilinge uliniambia temptation lazima ziwe.
Ah, lazima.
Lakini jaribu usiwe katika ile situation ya temptation.
Unajua the statement is jaribu isikue too much. Lakini kuna moja moja kidogo zitakuwa
That is the Nasema
Hebu kuja tubonge jamani, is it true kwamba wanaume samplio hawapo?
ni ngumu.
Namba yangu ya simu ipo wazi ni 0719012700. Hebu kuja tubonge tafadhali. Hello, good morning.
Hello, Radio Maisha.
Yes sir.
Dan Boy hapa kutoka Nakuru.
Karibu Dan.
Chris, uko sure hii mic ikizima utaendelea kusema hivyo kweli?
Yes. Yes Dan. Yes.
Ai. Asante Dan.
Tuambiane ukweli, tuambiane ukweli.
Yes Dan. Yes.
Unasema wako.
Ukienda off mic.
Hakuna mwanaume kama wewe hii Kenya hii ama hii.
Asante Dan.
Hebu toka hapa.
Asante sana.
Hello, good morning.
Good morning, Chris. Mambo vipi?
Yes. Tuko salama nashukuru ndugu yangu.
Safi safi, Nyanja niko 002 Msanangu Shop.
Karibu sana mzee.
Asante sana. Wewe bwana, hawa watu hawako.
What do you mean hawapo?
Ukiteleza wewe lazima utaanguka.
Nayo. Uko na mke?
Eh, niko na mke.
Na unasema hawapo?
Ha, hawapo.
Na mke wako anajua kwamba hawapo?
Asante.
Anajua hawapo. Wewe yani ukiteleza wewe unaenda chini.
Asante. Hello, good morning.
Good morning.
Yes, habari yako? Huyo hayupo tayari. Eh bwana, warembo mko wapi? Hebu natafuta ladies. Hello, good morning. Hello.
Huyu bado ako kwa usingizi, Chris huyu.
Hebu rauka kwanza alafu ndo upige simu tafadhali. Hello, good morning.
Good morning, Chris.
Good morning, my dear. How are you?
I'm good. What about you?
Mi niko salama nashukuru darling.
Unaongea na Gladys kutoka Bomas.
Karibu Gladys.
Mimi nasema hivi, Chris, mwanaume wa kusema no hayuko hapa Kenya.
Yes.
Asante.
Ako wapi kwani?
Dunia nzima hayuko haswa.
Maybe ako kule Uingereza, huko UK huko, lakini hapa Kenya, hapa tunawaitanga timu mafisi.
Ako mbinguni.
Hapa tunawaitanga.
Hebu nijaribu mimi nitakwambia no my dear, by the way. I'll tell you no.
Ati ni kujaribu utasema no.
I will tell you no.
Toka studioni, ukitoka studioni tukutane hapo hapo tu nje.
No.
Alafu nikujaribu nione kama utasema no.
Sitakutana na wewe. No.
Nimeipenda hiyo.
No.
Mkutane kwenye faragha alafu kama utasema no tutajua we ni mwanaume kikweli kweli.
Mimi ni mwanaume.
Ewe.
Na nimesema no.
Kwani we Nabii Isa?
No.
Wewe Yesu Kristo?
No.